Baadhi ya viongozi wa kutoka pwani wanaishinikiza serikali kukamilisha miradi ya maendeleo ili kuongeza nafasi za ajira. Wakizungumza katika eneo bunge la Changamwe wakati wa harambee wa vikundi vya akina mama, viongozi hao wamelalamikia kuchelewa kufunguliwa kwa barabara ya Dongo Kundu inayounganisha kaunti za Mombasa na Kwale iliyolenga kuboresha usafiri kati ya kaunti hizo mbili. Aidha, wito umetolewa kuboresha uwanja wa ndege wa Malindi ili kuvutia watalii zaidi na kubuni nafasi za ajira. Viongozi hao pia wametaka Wizara ya Afya na Elimu kushirikiana ili kuhakikisha vyuo vikuu vya pwani vimeanza kufunza kozi za udaktari.
Sikia akizungumza hapa Amina Mnyazi. Allahumma rabbi atihi dawati tama. Nihakikishe
Tuendelea viongozi wote.
Na tumeona TUM iko na facilities na ina capacity pia vile vile, na tulimwomba rais akiwa pale State House na akamwamuru PS ile Omolo alishughulikia swala hilo. Tungeomba serikali iweze kuharakisha swala hilo.
Saa hizi serikali imewekeza sana katika hivi vyuo vya kiufundi kama hapa tulipo, hizi TVET, lakini bado kuna kidogo ulegevu ya wazazi wetu na hata vijana kukubali na kuweza kuunga hivi vyuo mkono.
Malindi Airport imekuwa vile kwa miaka mingi baada ya ahadi nyingi na mpaka dakika hii haijaweza kufanyika. Lakini saizi ni mambo ya kushikana, twende katika milango tugonge na tuhakikishe kwamba miradi imeweza kuletwa.
Na baba tunamheshimu sana, tunampenda, tunamtakia kwamba kiti cha AU chairman achukue, lakini hapa nchini achie Joho chama.
Omba baba kwa heshima na taadhima, una watoto wako ndio, lakini angalia yule mtoto mjasiri ni yupi, mtoto ambaye amekuwa karibu na wewe sana.